Nishukuru sana hasa swala la umeme, lakini kumekuwa na changamoto kubwa, wananchi wengi vijijini hawajapata umeme. Tungeomba wilaya zingine waige mfano wa wenzetu kama Ileje, kama watu 50 walienda wakaomba umeme wakawasikiliza na umeme ukafika kwenye eneo tukio, na sasa wananchi wanafaidika na umeme. Hii nadhani inakuwa ni uboreshaji mkubwa sana kwa wananchi wetu wa mkoa wetu wa Songwe, hususan ukiangalia wilaya zetu ambazo zipo pembezoni kwenye wilaya zingine, wakipata umeme kwa kuomba kwa namna hiyo itakuwa afadhali sana na nafuu. Kwani mheshimiwa mwenyekiti, huku nyuma walikuwa wangeenda watu hata 100 walikuwa wakawa hawawezi kusaidiwa kupewa umeme na kuweka kwenye bajeti. Sisi wenzetu Ileje wamejiongeza. Mimi niwapongeze sana. Hii ni heshima kubwa kwa chama chetu na wananchi wataelewa. Mimi niombe tu mwenyekiti kwamba kama kutakuwa na uwezekano wenzetu wilaya zingine kuomba nao kuwasaidia.
Kwa huu ni mradi wa TANESCO na tumeleta sisi TANESCO kwa bajeti zetu, gharama za kuingiza umeme na hasa ile miradi ambayo iko mjini ni 321,000. Yes, kwa yale maeneo ambayo yako mjini na kwa ile miradi yote inayotekelezwa na TANESCO bei ni 321,000. Na kwa ile miradi ambayo ni ya vijijini bei ni 27,000. Sasa kwa kuwa huu ni huko mjini hapa ni bei elekezi ya serikali.
Bei elekezi.
Ni shukuru serikali inayoongozwa na chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya miundombinu ambayo inaendelea kututendea. Kwa kweli inatutendea haki. Ni washukuru sana, nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa fedha ambazo zinaendelea kujenga miundombinu hii. Mimi nilichofurahi tu baada ya kuuliza swali kwamba hizo kilomita zimeshaongezewa, kweli kuna wananchi wako hapo chini, wengine wako huku, baada ya umeme huu kuingia hapa hawajaguswa. Malalamiko tulikuwa tunashinda huku na majibu yake kwa kweli yuko vizuri, anasema ni budget ni ndogo ambayo tumepewa, ndio maana hatujafikisha miundombinu kwa watu wengine. Wananchi wapo huko chini huko wanashinda ofisini kwa ajili ya kuomba umeme huu. Sasa nishukuru tu kwamba tumeshaongezewa hiyo kilomita, basi nadhani hata wananchi hao kwa sasa watafikiwa.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa konseni yake ya kupeleka umeme katika vijiji vyote. Tunaona umeme unapelekwa katika maeneo mengi, lakini kushukuru mkuu wa mkoa na timu yako nzima. Kubwa zaidi ni kwamba umeme bado sehemu zingine umekuwa matatizo, lakini nawapongezeni sana. Kama watu walikuja 50 wakaomba umeme na nyie mkalifanyia kazi, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niwapongeze kuanzia mkuu wa wilaya, dasi, mkurugenzi na timu nzima, mwenyekiti wa halmashauri. Endeleeni kufuatilia ili kuondoa changamoto ambazo zinatukabili, ambazo zinawakabili wananchi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Asante sana.